Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzitafuta nia zao wenyewe. Na nyakati hizi hata mimi ninamwomba Mungu anisaidie. Mara nyingi kama mtumishi wa Mungu huvutwa kutaka kueleza mambo ambayo wanadamu wangependa wayasikie kutoka kwangu, badala ya kusema yale mambo Mungu anayotaka niyaseme. Kwa hivyo kuna silika hata miongoni mwetu viongozi wa dini vya kutaka kuwapendeza watu, na hivyo mafundisho yetu kuyaelekeza katika vile ambavyo vitamfurahisha mwanadamu, vitamfanya mwanadamu ajisikie salama, badala ya kutoa pakeji zima la mafundisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kama alivyoyatoa. Na hivyo unaweza kusikia utitiri wa wahubiri. Leo hii nilikuwa ninasoma kitabu kilikuwa kinanieleza ya kwamba tumeacha kufundisha hata misingi ya imani katika Biblia, tumekwenda kufundisha mambo ambayo watu wanahitaji, yanawawasha masikio, ndicho wanachotaka, wajisikie wako salama mahali walipo. Don't disturb their comfort zone.